Kila biashara ina process zake. Ukienda kwenye kampuni tofauti, kila kampuni ina process zake. Na hizo process zinatengenezwa kutokana na ile biashara wanavyoona wao, ambayo ili waweze kuperform malengo yao, objective zao bila ku affect biashara yao na wateja wao na wadau wao. Hauwezi wewe mteja ukatengeneza process za kampuni. Mimi leo siwezi nikapiga simu hata polisi nikaanza kuwabadilishia process zao za kuanza kumkamata mtu au za kumhoji mtu. Tayari wao wameshatengeneza process zao kwamba ukikamatwa wana process zao. Nikienda kampuni yoyote, sijui nikienda wapi, sijui kila sehemu wana process zao za kufanya kazi. Hauwezi kuzibadilisha. Sasa ina maana tunapotuma ile text ya kwanza au unapoambiwa kwamba sisi tunafanya kazi hivi na hivi, unachotakiwa ni kusoma kwanza, uelewe. Kama una swali unauliza kwamba okay, hii ina maana gani? Umesema hivi, umesema no refund, una maana gani? Na kama sipati refund nitapata nini? Umeona? Hicho ndio kitu ambacho nahisi watu wengi ambao bado wanalalamika, ambao ni wachache sana, wachache sana, ni kwa sababu zile message za kwanza wanaziignore kwa sababu wana shida ya dada, alafu baadaye wakigeuka au chochote kitokea wanaanza tena kurudi nyuma, lakini message wanazipata na wanasoma, lakini hawapay attention kwa sababu hiyo ndio process yetu hapa. Sisi process yetu, kama uikubali sio lazima uchukue dada hapa, kwa sababu hii ni process yetu ambayo inatulinda sisi, inalinda mradi, inalinda wadada, inalinda na waajiri wetu. Umeona kwamba tumeweka hiyo process, no refund, lakini utaweza kupata dada katika kipindi cha miezi 6.
Mm.
Kwa hiyo no problem. Wewe kama sasa hivi umesema hutaki dada tena kwa sababu moja au nyingine, lakini una 6 months za kuja kuchukua dada.
Mm. Kwa hela ile ile.
Kwa ile ile tu hauna haja ya kurudia. Sasa hizo ndo process yetu.
Mm.
Kama hutaki kachukue dada kwingine, kwa sababu haulazimishwi.
Mm.
Hizo ndo terms zetu, na ndio maana kila biashara ina terms zake.
Mhm.
Sasa usilazimishie sisi terms zako kwetu.
Mhm.
This is our terms za kulinda biashara zetu ambazo again hazijaleta matatizo kwa watu wote.
Mhm.
Wanaambiwa kwa mdomo, wengine wanapewa text, kwa sababu hizo ndo terms zetu na tunajua kwa nini tumeziweka, lakini ni watu wachache ambao hawasomagi hizo terms.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawasisitizia kwamba tukituma hizi message mzisome, kama vile tunasisitiza kusoma mikataba.
Mm.
Unajua watu wengine wako busy, akiona page ya mkataba page 3 ataki kusoma. Kumbe kuna vipengele muhimu sana vya kumlinda yeye na familia yake na kumlinda dada.
Mm. Mm.
Tunapotuma hizo text, soma.
Mhm.
Wao wanataka kufanya biashara, yani kudeal na biashara ya mtu kwa wanavyofikiria wao. It doesn't work like that.
Mm.
This is business, ina process zetu. Ukitaka utachukua, usipotaka hauna haja kuchukua dada hapa.
Mhm. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama haulazimishwi.
Umeona, this is very straight. Haulazimishwi.
Yeah, ni huduma ambayo tumeiweka na tunayosema mapema kabisa, kama hauridhishwi na taratibu tulizozijiwekea, basi sio lazima uchukue huduma yetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wadada Center.